Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao ameweza kuwachukua wasanii wawili wa Alikiba, nikimaanisha Chili na Chidi. Lakini bana, kitu hiko hapo bana kiliweza kuzua mjadala mkubwa sana na watu wengi wakiamini kabisa Harmonize ni kama mtu ambaye anazingua kusema za ukweli, kwa kitu ambacho amekifanya, kwa sababu watu wengi hawajategemea kabisa kama Harmonize angeweza kufanya kitu kama kile pale, kwa sababu watu wengi wameamini kabisa kwamba Harmonize akitoka katika upande wa Diamond Platnumz, basi angeweza kuwa katika upande wa Alikiba. Lakini vile vile Harmonize ameonekana kudisrespect kwa Alikiba na kuonekana kabisa ameweza kumchukua Killy na Chidi. So kitu hiko hapo kusema za kweli kimekuwa ni kibaya sana na kimeweza kuleta maswali mengi sana na kikiweza sana kumchafua Alikiba. Lakini pamoja na hayo yote ambayo yameweza kutokea, lakini Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao hawezi kumfikia hata robo Alikiba King Kiba, kwa sababu King Kiba ni mtu ambaye tunaweza kusema kwamba ni mtu ambaye alovuka hatua kubwa sana, lakini pia ni mtu ambaye ana fan base kubwa sana. Lakini Alikiba pia ni mtu ambaye ana sauti nzuri sana kuliko hata huyo Harmonize Konde Boy. So Alikiba ni mmoja kati ya wasanii ambao kusema za ukweli amekuwa akiwapindua sana watu wengi na akiwagalagaza sana watu wengi katika swala la sauti yake, kwa sababu swala la sauti ya Alikiba bwana, utaweza kutafuta sana lakini hautaona mtu ambaye anaweza kureplace ile sauti ya Alikiba na mtu mwingine. So Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao kusema za kweli kwa sasa hivi wanafanya vizuri sana, wanajitahidi katika sehemu zao, anajitahidi katika sehemu tofauti tofauti ambayo kuhakikisha kwamba kusema za kweli yeye anakuwa na fan base kubwa sana. Lakini kitu ambacho kinaendelea kutokea vile vile ni kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao kweli wanaimba, lakini ni mtu ambaye anamkopi sana Diamond Platnumz, kama kitu ambacho umeweza kugundua. Yani Diamond Platnumz akifanya hiki, basi Harmonize lazima naye aende akafanya kile kile. Kitu hiko hapo ndicho ambacho watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana Harmonize, kwa sababu Harmonize angetakiwa yeye atengeneze brand yake ambayo haiwezi kumwiga mtu yoyote. So bana, Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao pia wana appreciate kile ambacho anakifanya Alikiba, kwa sababu yeye kama ataweza kukubali kwamba Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao anashindanishwa na Diamond Platnumz, lakini yeye lazima ajue Diamond Platnumz ni mtu ambaye ama ni msanii ambaye amempita sana, yani msanii ambaye ameweza kumpita distance kubwa sana ambayo kusema za ukweli kila mtu ameweza kuona, lakini kila mtu ambaye anaweza kuona kabisa kwamba Harmonize analitambua hilo kwamba Alikiba ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakiimba vizuri na wamekuwa wakifanya vizuri kuliko hata yeye hapo, na hajaanza leo, toka alipoanza takriban miaka 18, miaka 20. So lazima utaona kabisa is not a is a deal. So ni kitu kikubwa sana, it is a big deal kusema za ukweli kwa Alikiba, King Kiba. Kusema za ukweli, Harmonize anaonekana kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wana appreciate sana kile kipaji cha Alikiba, na ni watu ambao kusema za kweli ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakionyesha hisia kubwa sana kutokana na vile Alikiba alivyokuwa na sauti ya mvuto sana, kwa sababu tuliamini kabisa hata siku moja katika ile nyimbo ya birthday ambayo aliweza kuimba Harmonize, watu walisema kabisa ule wimbo Alikiba aliweza kumuonyesha kwamba anatakiwa aimbe vile, na ndio maana mule ndani utaona Harmonize alikuwa na sauti moja tamu sana ambayo kusema za kweli kila mmoja amekuwa akiipenda sauti ile pale. So Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Alikiba, ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimotivatiwa sana na Alikiba, na Harmonize ameweza kufika pale kwa sababu ya ile njia ambayo aliweza kuitengeneza Alikiba. So Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao kusema za kweli wamekuwa wakipata appreciation kubwa sana kutoka kwa Harmonize. Rayvanny Vanny Boy bwana ana kila haki kabisa ya kuweza kumsifia Alikiba kwa sababu Rayvanny tunajua ni jinsi gani yeye ambavyo anaimba, lakini pia tunajua ni jinsi gani ambavyo Alikiba anaimba. Hata kama wewe unaweza ukawa unaimba vizuri, lakini tu kuna testa ya mwenzako ambayo ni kali sana. So tunaweza kusema kwamba vocalist ya Alikiba bwana ni kali sana, ambayo kusema za kweli kila mmoja hilo analijua. So Rayvanny Vanny Boy ameona tu kabisa bora asiwe mnafiki na aongee Ukweli wake kwamba Alikiba ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa na vocalist kali sana, ni mmoja kati ya wasanii ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya gudi sana, ni mmoja kati ya wasanii ambao kusema za ukweli hauwezi kuongea chochote eti ukasema eti Alikiba eti unaweza kufanisha na Rayvanny Boy, na ndio maana Rayvanny mwenyewe ameamua ku appreciate na kusema kwamba Alikiba ni mwisho sana, anajua kuimba vizuri, anajua kupangilia mashairi vizuri, anajua kutumia kila kitu ambacho kinahitajika katika mziki wake. Kama bosi wa Zuchu yeye mwenyewe ameweza kukubali kwamba Alikiba ni mkali, Alikiba anajua kuimba sana. Je, huyo Zuchu aweze kukataa yeye kama nani? Zuchu pia ameamua kutoa credit kubwa sana kwa Alikiba na kuonekana kabisa amependa na anapenda vile ambavyo Alikiba amekuwa akiimba, kwa sababu Alikiba siku zote anaonekana kuwa ni msanii ambaye kusema za ukweli amekuwa very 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 creative na amekuwa akiimba vizuri sana Alikiba. So Zuchu kumsifia Alikiba ni kitu ambacho kusema za ukweli kilikuwa hakikwepeki, kwa sababu kila mmoja anajua balaa la Alikiba na kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Alikiba amekuwa akiimba vizuri. Alikiba amekuwa akipendwa sana kutokana na ule uimbaji wake. So Alikiba amekuwa akiwa na sauti kama ya nyoka kutolewa pangoni, na kitu hicho hapo ndicho ambacho anakifanyaga Alikiba pindi tu ambapo utaweza kumpa mic. So kitu hiko hapo kusema za ukweli ni kikubwa sana ambacho hata Zuchu mwenyewe amekiona na ameweza kukisema. So bwana TanashaDonna Oketch kusema za ukweli amekuwa mtu fulani ambaye akipenda vitu vizuri sana hasa kutoka kwa Alikiba, kwa sababu sauti ya Alikiba bwana imekuwa ni sauti ambayo ikiwavutia wadada wengi sana, na ndio maana unaona hata TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye kusema za ukweli ameshindwa sana kuvumilia ile feeling yake kwa Alikiba. So Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiimba vizuri, wamekuwa wakifanya vizuri na wamekuwa kusema za ukweli kila mmoja aki appreciate kile ambacho amekuwa akifanya Alikiba. So TanashaDonna Oketch ana kila sababu ya kuweza kumsifia Alikiba, ana kila sababu ya yeye kumpenda Alikiba kwa sababu ni moja kati ya watu ambao bwana wamekuwa kusema za ukweli wakijitahidi sana, lakini pia achana na kujitahidi, ni mmoja kati ya watu ambao pia wamekuwa wakijirespect sana kwa Alikiba. Sio sauti ya Alikiba imekuwa ni kubwa sana na amekuwa akiimba vizuri sana, na mpaka TanashaDonna Oketch mpaka anakuambia kwamba Alikiba ana uwezo mkubwa wa kuimba. It means that ni true ama sio kitu ambacho unaweza wewe ukakichukulia poa au unaweza wewe ukakiweka mazingara ambayo kwako wewe unaona kabisa hayapo, bali tu unachotakiwa ukifanya wewe ni lazima tu uamini kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakielewa kitu ambacho ni kizuri, na ndio maana amekuwa akisifu sana kuhusiana na Alikiba kutokana kwamba yeye kama yeye ni msanii na anajua ni kitu gani ambacho amekuwa akikifanya. Watu wengi wamekuwa hawaelewi ni kwa nini TanashaDonna Oketch amekuwa akimsifia sana Alikiba, lakini ukweli ni kwamba tu Alikiba amekuwa akiimba vizuri sana kuliko msanii yoyote ambaye unamjua kipande hiki hapa cha Bongo. Zari the Boss Lady asingeweza kabisa kujizuia kutokumsifia Alikiba kutokana na vile tu anavyoimba, kwa sababu kitu kizuri always lazima kitaendelea kupendwa tu na kila mmoja lazima atakizungumzia vile ambavyo ataweza kuzungumzia, na ndio maana Zari the Boss Lady amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakizungumzia ule ukubwa ama ule ama ile sauti nzuri kabisa ya Alikiba, na ndio maana watu wengi mpaka wakishangaa kwamba ina maana Zari the Boss Lady amekuwa hamkubali sana Diamond Platnumz kuliko Alikiba, lakini hiko kitu sio kwamba kipo hivyo, bali tu ni baada ya Zari the Boss Lady yeye kujielezea ni jinsi gani ambavyo Alikiba ana kipaji kikubwa, lakini pia anaimba vizuri sana, ambapo kila mmoja kwa sababu kweli hilo ameweza ku appreciate, lakini pia ameweza kulipenda sana kitendo cha Zari the Boss Lady kumsifia Alikiba kutokana na kitu ambacho amekuwa akikifanya. Kusema za ukweli, kila mmoja kusema za ukweli amefurahi sana kwa Zari the Boss Lady kumsifia Alikiba.
Diamond ataendelea kumheshimu Alikiba, Diamond ataendelea kumpenda Alikiba, Diamond ataendelea kumsifia Alikiba kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiimba vizuri, ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na sauti kubwa sana, ni mmoja kati ya watu ambao pia wamemtangulia katika gemu yake. So kitu hiko hapo, kusema za ukweli, amekuwa akijivunia sana Diamond Platnumz kwa Alikiba kwa sababu ni watu ambao walikuwa mahasimu sana, lakini pia ni watu ambao kusema za ukweli wanafanya bongo, gemu ya bongo iweze kuchangamka, na ndio maana watu hawa hapa always wanaonekana kama vile ni icon kusema za ukweli kwa mziki wa Bongo Flava, kwa sababu kila mmoja amekuwa na fans wake, lakini Alikiba amekuwa akiappreciatiwa sana na Diamond Platnumz kwa ile sauti yake nzuri ya kuimba. So Diamond Platnumz ameona kabisa kwamba Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiimba sana na wana sauti nzuri sana ya kuimba. So kitu hiko hapo kimekuwa kikimpa credit kama zote Alikiba, na kuonekana kwamba yeye kweli ni king na wala si mwingine. Je, una maoni gani kwa Alikiba kuimba vizuri kuliko wasanii wengi sana Bongo? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu.